Yes, karibuni tena kwenye IziraaTV. Leo tunaenda kuangalia shule bora kwenye matokeo ya Form 4 mwaka 2024. Tukiona hapa ya kwanza ilikuwa ni St. Francis. Na hizi zingine mtaziona. Ya pili ilikuwa ni Kanosa, utaona mkoa ilikuwa ni Mbeya ya kwanza hii ya ambayo ni St. Francis, waliofaulu ni 91. Grade A ilikuwa ndio ile grade A kali kuliko zote. Alafu ni shule ya girls, ni ya private. Nafasi kitaifa ilikuwa ya kwanza as national position ni ya kwanza, regional position pia ilikuwa ya kwanza. Kwa hivyo kwa upande wa matokeo ya mwaka 2024 shule ya Mbeya ya St. Francis ndio imeshika namba 1. Kwa hivyo tukiangalia mpaka 10 bora mtaziona hadi hizi hapa. Kwa sababu ya 10 tunaangalia hapa, huku ndo tunaangalia position ya 10 ni hii. Kwa hivyo ya 10 itakuwa ni Bethel Subs Girls ya Iringa ndio ilikuwa ya 10, na Ames ilikuwa ya 9, Kemebos ilikuwa ya 8, ya 7 ilikuwa Feza Boys, ya 6 ilikuwa Ahava, si ndio? Alafu ya 5 ilikuwa hiyo Precious Blood, na hiyo mtaiona ya Kibaha ilikuwa ya 4, alafu ya 3 ilikuwa Tengeru Boys, na ya pili ilikuwa Kanosa. Kwa hivyo hizo ndo shule za 10 bora kitaifa za mwaka huu, lakini mimi siishiagi kuonesha 10 bora kwa sababu nina data zote hapa mpaka shule ya hapa tutaona shule ya 5575. Kwa hivyo kwa sababu nina data zote, huwaga napendelea kuonesha at least shule 30, 40, wengine wanasema 100 ni nyingi. Kwa hivyo naomba tuweke maybe leo tuoneshe hata 30 bora. Kwa hivyo ya 10 ilikuwa ni hiyo. Tukipanda hapa wewe utakuwa tu unaangalia hii shule imetoka mkoa gani, waliofaulu ni wangapi, ndio, na walipata grade gani, ni grade A. Lakini kikubwa hapa naweza tukaangalia haraka haraka shule zilizopata grade A kwa haraka haraka tu, kitu ambacho mngependelea kukiona. Shule zilizopata grade A ni shule tunaziona hapa, ziko shule 110 Tanzania zilizopata grade A. Kuna hii shule yenyewe inaitwa Hasnu Makame Sekondari ya Kusini Unguja huko, imepata nayo grade A, imeingia kwenye ushindani kitaifa. Na kimkoa ilikuwa ya kwanza kwa huko Kusini Unguja, kitaifa ilikuwa ya 110. Kwa hivyo pamoja na kuwa ilipata grade A, lakini kitaifa imepata 110. Kwa hivyo kweli ufaulu kwa sasa hivi umeongezeka. Lakini pia ilifaulisha wanafunzi 52. Kwa hivyo wote, kwa sababu toto ilikuwa grade A, hao wote inaonekana walipata grade A. Kwa hivyo tukiangalia haraka haraka, A zilikuwa ni 110. Kwa hivyo sometimes video zangu zinapendaga kuonesha mpaka shule ya 100, lakini sasa hivi maybe ningetakiwa nioneshe hadi 110. Kwa hivyo hapa ndo tuliishia, hapa ndo tuliongelea tu shule 10 bora. Tukiangalia maybe mpaka 20 bora utaona ni hadi hapa. Hapa ndo 20 bora, utaona huko ndani anaingia Marian Boys, Ames, Kilakala, St Mary's, Mzumbe, Rising Star, Anwarite, Tabora Boys, Maua na Betheli. Lakini moja ya kitu ambacho kimenifurahisha kwenye haya matokeo ambacho nataka nikiongelea haraka haraka, mtaona kwamba kuna shule ya government imeingia hapa ambayo tuseme sasa hivi kwa shule za government, shule iliyoongoza wote ni Kibaha na imeingia kwenye 5 bora. Ni kitu kizuri sana. Lakini pia ya pili ilikuwa ni Tabora Boys, ya government ya pili ilikuwa Tabora Boys, ya tatu ilikuwa Mzumbe, alafu ya nne ikawa Kilakala. Ya tano ndo ikaja ikawa Kamwala. Werasi Kamwala ni jina ambalo watu wengi hawajalizoea, lakini ni shule kali sana, ni kama ile jinsi Kisimiri ilivyoingia kwenye ushindani. Hii Kamwala iko Kilimanjaro, ni ya government na ni ya boys na inafaulisha kwa ufaulu mkubwa sana, imefaulisha kwa grade A na ipo kwenye 31 bora kitaifa. Kwa hivyo iko vizuri. Kwa hivyo kwa government pia tutaona hapa kuna shule ya Ilboru imepitwa na Kamwala, kitu ambacho kinaleta maswali kwamba Kamwala imempitaje Ilboru. Kwa hivyo Kamwala imempita Ilboru kama hivyo. Kwa hivyo Kamwala imeingia kwenye shule za vipaji Tanzania, ni shule ya Kilimanjaro, imefanya vizuri na ni ya government. Kwa hivyo tutakuja tutaona Msalato pia ipo ni 48, ni moja ya shule ambayo imepata grade A kwenye haya matokeo.
Kwa hivyo hicho ndo kitu ambacho nilikuwa napendelea tukiangalia haraka haraka. Alafu ikitoka Msalato tutakuja Tabora Girls, hizi shule zinajulikana sana. Geita Sekondari ndo kidogo watu wengi hawajui, lakini inafaulisha sana. Hii ni ya boys. Alafu tutakuja shule nyingine maybe ya government iliyoingia kwenye A. Kwenye za A za government ndo hizo tu tulizozipata. Kwa hivyo kwa ufupi tulikuwa tumeishia 20 bora, tulikuwa hapa tumeishia 20 bora. Kwa hivyo kwa 20 bora kwa haraka haraka utaona Feza Girls ndio ilikuwa ya 20, 30 bora utaona ya 30 ilikuwa Salvation Girls ya Mwanza. Huku ndani wewe mwenyewe unaweza ukastopisha video ukaangalia kuanzia ya 20, 21, 22, 23, 24. Uangalie shule yako ilikuwa kama kwenye A ipo. Je, katika hizo A ni ya ngapi kitaifa? Kwa hivyo napendelea muwe mnaona namna hiyo. Kwa hivyo kwa 30 na ni hapo. Kwa 40 tutaishia hapa. Queens of Apostles ya Geita ni ya private na ni ya boys. Kwa hivyo tutaona kwamba yenyewe iko kwenye 40. 40 ya ni imekuwa 40 na ina A. Kwa nini tunaongelea 40 bora na wakati sometimes watu hawapendelee kusikia? Ni kwa sababu ina A, ni moja ya shule ambazo zina A. Kwa hivyo ikiwa na grade A tunaweza tukaendelea tukuiongelea. So 40 bora ilikuwa hapo. Tunakuja 50 bora. 50 bora hii hapa. Na wewe mwenyewe utaanza kuangalia shule ni ya government au ya private, nafasi kitaifa, nafasi kimkoa, utaona huko. Hii ni regional position, hii ni nafasi kimkoa, msije mkasema hii chini nini. Hii nafasi kitaifa, hii inakuonyesha ni private au government, hii inakuonyesha gender ya shule, inachukua boys girls mixture au nini. Alafu pia hii inakuonyesha grade, hii inakuonyesha waliofaulu. Kwa hivyo katika shule hizi tutaona kwamba tumefikia kwenye 40 bora. Katika 40 bora ndo hiyo, 50 bora ndio hii. Lumumba Secondary School mjini Magharibi ilipata grade A mwaka huu na imekuwa ya 50 kitaifa na imekuwa ya kwanza kwenye mkoa wa mjini Magharibi. Kwa hivyo tunakuja kwenye upande wa 60 bora ilizopata A, hizi hapa za 60 bora kutokea 50 hii hapa mpaka hapa 60 bora, nadhani ndo hizo hapo. Kwa hivyo mtaziona 50 mpaka 60 ndo hizo. Utaona Sanu Seminari inaingia, Rufino hiyo hapo, St Mary, Eugene hii inafanyaga vizuri sana, lakini sasa hivi imekuwa 54. Don Bosco imekuwa hiyo hapo, Tabora Girls hii hapo imekuwa ya 58, Itaga St Christina imekuwa hiyo hapo. Kwa hivyo hizi hapa ndo 60 bora. Tunaenda kwenye 70 bora. 70 bora kwenye zenye A2. Kwa hivyo tutaenda 70 bora ndo hizo ya ilikuwa Geita ndo ya 70, alafu ya 60 ndo hii hapa ambapo St Christina mpaka 70 hizi hapa. Kwa hivyo hizi ndo 70 bora. Unaweza ukastopisha video tu ukaziangalia we katika shule yako mmekuwa ya ngapi na mmepitaje, wale wenye A mmewapitaje, kwamba mmeshindanaje, kwamba sawa mwenzako anakuambia na shule yetu imepata A lakini A yenu inawezekana ndo kali kuliko ya shule zingine. Kwa hivyo sio kwamba kila mtu aliyopata, sio kila shule iliyopata A eti sijui imekupita. Shule yako inawezekana umepata A kali zaidi. Kwa hivyo tukianzia 71 mpaka 80 nadhani utaziona hizo hapo. Kwa yule ambao alikuwa anajiuliza maybe kuna mtu anasema shule yangu mimi nimesoma maybe Panda Hill ya Mbeya. Mwingine akasema mimi nimesoma Henry Gogat ya Arusha. Kwa hivyo kati ya hao wawili nani alifaulu zaidi? Tutaona Panda Hill alimpita Henry Gogat au Rubia alimpita Abei. Kwa hivyo au Morning Star ya Mwanza alimpita huyu St Achilleus. Kwa hivyo ushindani ulikuwepo ni mkubwa, lakini hao wote wamepata A. Ni shule ambazo zimefanya vizuri sana kitaifa. Kwa hivyo sasa hivi tunaongelea tu shule zilizopata A. Kwa hivyo kwa 80 tumeishia hapo, unaweza ukastopisha video. Kwa 90 ni hii, si ndio? Kwa 90 ni hiyo hapo. Utaona ushindani ulikuwa kama hivyo. Kikubwa angalia mkoa, angalia waliofaulu, angalia grade, angalia hizi grade yenyewe. Kama hapa ni 1.4939, utaona 496 inakuwa ni kubwa kuliko hiyo 39. Kwa hivyo ndo maana tukiziranki hii inakuwa ya chini, hii inakuwa ya juu, si ndio? Kwa hivyo tunaendelea hapo, tuko kwenye 90 bora, tumalizie A zote kutokea hapo kwenye 90 mpaka hapa tuangalie hizi ziko 106. Kwa hivyo kuanzia 91 utaona Mario Sekondari, Global Mission, shule zimejitahidi sana. Waja Girls imeingia kwenye A zote. Hii ni ya Geita, Loreto ya Mwanza, Agape Lutheran ya Kilimanjaro ina A nayo, Uru Seminary ya Kilimanjaro ina A, Job Hope hiyo ya Mara hivyo. Kwa hivyo hizi zote zina A, A plus. Kwa hivyo ni shule zilizofaulu vizuri sana. Kitaifa, kimkoa ilikuwaje? Maybe kama hii hapa Harrison ilikuwa ya 5 kimkoa, Harrison Water Girls ilikuwa ya 5 kimkoa. Hii Agape ilikuwa ya 8 kimkoa. Kwa hivyo hapo tunaendelea, maybe tumeishia ya 106 hapa. Kwa hivyo tutaendelea tuangalie tumalizie hizi A. Kwa hivyo ya mwisho kabisa kupata A ilikuwa ya Hasnu Makame Secondary School ya Kusini Unguja, na yenyewe ndio ilipata A ya mwisho kabisa. Inayofuata hapo kwenye B ndo mtaziona hapa, ya St Maximilian Secondary School ya Dar es Salaam ndo ilipata B kali kuliko wengine na kuendelea. Kwa wale wanaotaka kudownload, kutakuwa kuna link hapo chini ya video ambao mtadownload hii chart ya shule ambazo zimepata A Tanzania. Itawasaidia pia kujua shule bora ambazo sasa hivi zinakuja kwa kasi kuanzia mwaka 2024 kuja 25, 26. Itawasaidia kujua shule ambazo zinakuja kwa kasi na kwa ufaulu wa hali ya juu. Kwa hivyo mtu labda angeweza kusema tungependelea kuangalia mikoa mingine, kwamba shule za mikoa mingine, tuseme ufaulu katika mikoa, shule maybe iliyoongoza mkoa wa Arusha, maybe Mbeya, maybe Kilimanjaro, si ndio? Kwa hivyo angependelea kuona, lakini katika hii video naomba tuishie hapo, tusifanye iwe ndefu sana. Hii tumepanga tu kuangalia shule zilizopata A Tanzania. Usiache kusubscribe, usiache kuweka ile alama ya kengele kwa kila video inayokuja. Lakini pia kumbuka hatuishiagi hapo, video zinaendelea, kwamba kuja siku moja tutaangalia ufaulu kwa kila mkoa, mkoa gani uliongoza, kwa sababu tunaweza tu tukafanya sorting. Ngoja nikuoneshe hapa njia rahisi ninayofanyaga. Kuwezekana nikafanya sorting alafu nikasema maybe nikasort by region, si ndio? Alafu nikisort by region maybe nikasema tuseme maybe A to Z, from A to Z, ianzie mkoa wa A mpaka Z. Kwa hivyo utaona mkoa wa Arusha huo hapo unatokea wa kwanza kabisa, kwa sababu ni ukisort by region A ndo mkoa wa Arusha unatokea wa kwanza. Kwa hivyo kwa kila mkoa hapa tunaweza tukaangalia shule ya kwanza, unaona? Ngoja tuende mkoa maybe wa Dar es Salaam, shule ya kwanza ilikuwa shule gani? Kwa haraka haraka. Kwa mkoa wa Dar es Salaam shule ya kwanza ilikuwa Kanosa, ikafuata Feza Boys, alafu ikafuata Rising Star, ikafuata Amesi, ikafuata Feza Girls. Kwa hivyo wanasema Feza Boys wamefaulu wengi, lakini Kanosa tutawaona wamefaulu kwa ufaulu mkubwa zaidi na ni ya girls. Kwa hivyo Feza Boys wakafuata, wakafuata Rising Star, wakafuata Ames, wakafuata Feza Girls. Kwa hivyo na Bright Future ikaja hapo na St Augustine ikaja hapo. Kwa hivyo ushindani Dar es Salaam ulikuwepo. Kwa mtu angependa kuona nyingi nyingi za Dar es Salaam anaweza akastopisha video akaziangalia hapo kuona hizi zilizopata A Dar es Salaam ndo hizo hapo. Kwa hivyo mwingine anaweza akasema maybe twende za Dodoma. Za Dodoma ndo hizi hapa. Unaweza ukastopisha video kwa haraka haraka ukaangalia shule za Dodoma zilizopata A ni tatu, kuna Msalato, kuna John Merlin na Huruma Girls. Kwa hivyo hawa ndo wamepiga A kali. Kwa hivyo Dodoma wameongozwa na shule ya government. Dodoma wameongozwa na shule ya government. Maybe tukaangalia haraka haraka mkoa gani tena? Mkoa gani maybe mkubwa? Mbeya of course ndo shule ya kwanza kitaifa. Maybe tuangalie Kagera. Kagera hapo itakuwa ni Keme Boys hapo. Keme Boys ndo iliongoza kwa Kagera. Kwa hivyo tukija tukiangalia kwa Keme Boys iliongoza Kagera, tukiangalia mpaka hapo Kagera ilipata A 1 2 3 4 5. Ilipata A kama 5, 5, 1 2 3 4 5. Kwa hivyo Kagera ilipata A 5. Kwa Kwa hivyo video sikutaka iwe ndefu, nilitaka iishie kama dakika 15 hivi, kwa sababu wengi wanavyoona inavyozidi kuwa ndefu ndio inazidi kupoteza na ni mantiki. So msiache kusubscribe kwa video zingine zinazokuja. Tutapitia kila mkoa huko kwenye video zingine zinazokuja. Tutapita Tanga, tutapita Kigoma, tutapita Kilimanjaro, tutaangalia Kilimanjaro nani aliongoza. Kwa hivyo nadhani msiache kusubscribe kwa video zingine nzuri ambazo zinakuja mbeleni, na kwa kujua shule bora ambayo inaweza ikawezesha mwanafunzi au yule ambao unataka afaulu vizuri, shule ambayo anaweza akaichagua na ikamletea matokeo ambayo yaliyo bora yenye grade A. So asanteni, usiache kusubscribe, usiache kuweka ile alama ya kengele, na usiache kutafuta hizi PDF ambazo naziwekaga chini ya video kama linki. Usiache kuzitafuta ili uweze kuzidownload. Asanteni.